Jamani, wakati wa chumba cha mwari, karibu sana msikilizaji kwenye chumba cha mwari, huku ukiwa umekaa nyumbani unaadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, hatuachi sisi kukukumbusha. Sasa leo kwenye chumba cha mwari, jamani, nazungumza na kila mmoja kwa sababu ilivyo kawaida ya mwezi Disemba huu, nyumba nyingi zinapokea wageni.
Iko hivyo.
Yaani nyumba nyingi zinapokea wageni.
Ndio.
Sasa kutaka hiyo baraka ya wageni iendelee nyumbani kwako, ilo jukumu lipo mikononi mwako.
Kabisa.
Na ukitaka baraka ya wageni iondoke nyumbani kwako, ilo jukumu pia lipo mikononi mwako. Kwa sababu kuna watu wanaamini wageni kwenda nyumbani kwao, yani wanaona kama vile wamepewa mzigo. Wanaona kama vile wamepewa mitihani.
Wapo. Wapo.
Yani kiasi kwamba akisikia bwana shangazi tunataka tuje, jamani hali ilivyo ngumu, haya mtakuja mtakula nini?
Hivi huoni aibu jamani?
Mtalala wapi jamani? Yani mimi mwenyewe mnajua maisha mjini nina chumba na sebule tu. Na mnajua yani haya jamani. Unajua hata ukirejea kwenye maandiko, mgeni jamani akataliwi.
Ndio.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu anapokupa riziki anakupa na ya mgeni.
Na mgeni ana baraka zake bwana.
Sana, yani sana.
Mm.
Tunakupa pole wewe ambaye upendi wageni nyumbani kwako. Tunakupa pole wewe ambaye unakwepa wageni nyumbani kwako. Lakini pia namna ya kumpokea mgeni, unaweza ukampokea sebuleni pale wacheka bashasha kama zote, ila ukiingia chumbani unalaumu, unajuta kwa nini umempokea. Baraka zako unazikosa.
Mm.
Unapompokea mgeni, kama namna ambavyo sura yako inatabasamu, basi na moyo wako nao pia unatakiwa utabasamu kwamba umemridhia yule mgeni, na utaona namna ambavyo kwamba si amekuja yule mgeni, pengine ulikuwa na kibaba kimoja cha unga, mama washangaa mpaka inafika jioni, mama una vibaba ka 20 vya unga.
Mm.
Chezea Mungu wewe.
Hata vilivyotoka yani huelewi.
Yani uelewi, yani unashangaa zinakuja neema tu, zilipotoka hutambui. Kwa hiyo sasa jamani, katika kipindi hiki ambacho mara nyingi watu wanakwenda kutembea kwa ndugu jamaa na marafiki, endapo utajaliwa kupata wageni, wakirimu wageni wako, wapokee vizuri wageni wako, ili hata kesho wakiondoka kule kwenye dua zao na wewe wakakuweke, kwa sababu unajua jamani tumekwenda kwake katupokea vizuri, yani tumekaa naye vizuri.
Ndio.
Lakini sasa wewe unakwenda kwa mtu Mariam, mmefika kwanza kanuna, ana story na nyinyi, kutwa kajifungia chumbani, niambie utakaa siku ngapi kwenye nyumba?
Mm. Mm. Haipendezi.
Yani mtu karibuni ndo mmekuja. Kwa mtaka siku ngapi? Takaa wiki tatu. Wiki tatu. Naye toka tujaliwa ndio hicho hicho mwenzangu.
Kwanza tabia gani ya kumuuliza mgeni utakaa siku ngapi?
Utaka siku ngapi?
Yaani hiyo ni dalili mojawapo ya uchoyo.
Ya uchoyo.
Utakaa siku ngapi maana yake nini?
Ili iwe nini? Hivi unajua kuna nyumba wageni hawaendi?
Zipo ndio.
Yaani kuna nyumba watu hawatembelewi na ndugu zao kulingana na tabia zao. Na jichunguze wewe mwenye hii tabia.
Mm.
Jichunguze vizuri, utaona kuna mambo yako mengi yanakuwa magumu kwa sababu unazikataa baraka mwenyewe. Kwa sababu Mwenyezi Mungu kwa nini akupe baraka hiyo? Wakati wewe watu hutaki. Sasa akakuzidishie zaidi ya kile anachokupa kwa sababu zipi? Kuna wale watu wanaopokea wageni na kwambia ile nyumba haina njaa. Kwa sababu tu ana ule moyo wa kupokea watu.
Mm.
Na sio unampokea mgeni mwenzangu, mama migeni imekuja pale nyumbani kwangu mama. Ndugu zake mume wangu mama. Wanakula kama wanavyo vijeshi mama. Wanakula mama, nakwambia asubuhi baba, nakwambia hapo asubuhi mama nimenunua miandazi ya 3000. Mama ameila piu. Na kiporo cha uongo kilibaki jana mama amekula piu. Haya wewe leo Mariam unasikia wifio labda nkusema hivyo. Ama unasikia shangazi yako sio mamako mkubwa sio mamako mdogo baba yako mdogo sio baba mkubwa sio mjomba. Unasikia maneno kama hayo. Si ndio pa kuitafuta nauli japo kuwa na mpango huo?
Ni kweli.
Na Mwenyezi Mungu naye anakutizama. Kwa sababu Mungu alipokupa ile pesa ya mandazi ya shilingi 3000 alijua kwamba wewe una wageni na wanahitaji kiasi hiki. Ndio maana anakupa wepesi kwenye hata namna ya kuwahudumia. Kwa hiyo jamani, kuna baadhi ya wanaume hawapendi wageni, kwa hiyo unakuta yule mwanamke anakuwa kwenye wakati mgumu. Na kuna baadhi ya wanawake hawapendi wageni, kwa hiyo unakuta yule mwanamume naye anakuwa kwenye wakati mgumu. Na ndani ya nyumba raka wageni mnapokwenda pale kuwepo na maelewano ya wale wenyeji wenu. Sasa sio mama anacheka baba amenuna.
Mm.
Sio baba anacheka mama amenuna. Ama baba na mama wanacheka mama watoto wamenuna. Na watoto wazazi mna uwezo wa kuwadhibiti. Lakini wapo watoto, hey, watalapi aka mislani naye. Mislani naye mwangalie kwanza alivyo aka mislani nao. Nguo zangu uvai, ndala zangu uvai. Yaani mtoto tayari anakopona ile istizai ambazo sizo mapema.
Kwa hiyo jamani, kwenye kipindi hiki tuwakarimu wageni wetu vizuri, tukae nao vizuri, kwa sababu wewe kila siku utakaa kwako, hakuna utakachojifunza, hakuna cha tofauti utakachopata.
Ni kweli. Na hapo kuna makundi mawili, umesema vyema. Kuna baadhi ya watu kama ni mwanamke, kama wanakuja ndugu ambao sio wa kwake yeye, basi ule ukarimu unaondoka, tofauti na wakija ndugu ambao wanamuhusu yeye mwenyewe.
Ndiyo. Naam.
Kwa hiyo anakuwa ni mtu wa kutenga na kuchagua aina fulani ya wageni ambao anawataka.
Sawa sawa.
Kiukweli inasikitisha.
Ni kweli.
Mm.
Kwa hiyo sasa kama unaamua kupokea wageni, wakija wa mumeo wacheke, wakija wageni wa mkeo wacheke kama ambavyo unawachekea ndugu zako. Lakini sasa kuna wengine wana tabia moja, Mariam.
Mm.
Kwa mfano wamekwenda ndugu zake, mama jikoni vyanukia, vyapikwa vizuri, anacheka mama, mashuka wanafuliwa, tena wanatolewa mashuka mazuri.
Mm.
Wakija sasa nduguze la pengine wa mumewe ama mkewe, watalapi mashuka watoto wangu stoi.
He? Mpaka mashuka.
Alafu bajeti mimi bajeti, yani hapa bajeti mimi sina. Siku ile bustani matembele kule mboga mtakuwa mnachuma kule.
Mm.
Mume wangu mwenzangu waka. Nikae tununue mikuku nini minyama nyama. Matembele bibi yako pale, spinachi zipo. Kwanza mboga za majani zinaongeza damu mwilini. Watu mle muongeze damu mpate vitamini. Sawa, lakini mtu kwenye kula anatakiwa apate milo yote ile kamili.
Mm.
Apate mlo kamili. Alafu yani panapowatoka watu, yani kukata wageni padogo tu kwenye kula.
Chakula ambacho ukila asubuhi ikifika mchana njaa inauma.
Mchana tu.
Ukila mchana ikifika jioni njaa.
Mama nakwambia kama ukila ndani ya nusu saa, kama mfumo wako wa kumeng'enya uko uzuri, kila chakula haunacho ndani ya dakika 45 unakwenda kukitoa, na huku unakitoa huku aziba pua, sura umeikunja, wakati mwenyewe kile unakitoa.
Eh, kweli.
Sasa ya nini unakwenda kumnyima mtu? Ya nini unakwenda kujichumia dhambi ambazo adhabu yake ukifika kule utapigwa virungu vya ugoko wewe mpaka uchanganyikiwe? Ya kazi gani?
Somo bwana, sio kwa virungu vya ugoko, kwa uchoyo.
Maana mama vinauma vile mama ukikung'utwa navyo kwa uchoyo. Sasa ya nini?
Uchoyo wa chakula.
Ya nini mtu ujitie balaa kama hilo? Kwa sababu ukiwaangalia wengi, yani mtu ambaye wageni wakienda kwake ananuna mama, yeye mawazo yake yote yako kwenye kula.
Hatari.
Mama haya ndio amekuja mwenzangu, amekuja saba mwenzangu. Wataala hapo hata chakula chenyewe kiko wapi sasa hivi? Mambo magumu hivyo. Vitu vimepanda bei kwa sembe, nakwambia sembe kilo moja inauzwa bei ghali.
Mimi nishaona mtu alikuwa anapika kainji jikoni sufuria la ugali. Wageni walivyokuja akalitoa.
Tafadhali.
Limewekwa pembeni mpaka wageni wameondoka, ndo kazi imeendelea. Habari ndio hiyo, watu wachoyo.
Wewe.
Na ulichosema sahihi, yaani kwenye uchoyo ni jambo dogo tu, kula.
Kula tu. Mama kula, kwenye kula tu ndipo watu ambapo imani inawatoka.
Jamani,
Yaani mtu unamkuta nakwambia ameamanika, nakwambia kwa sababu ya chakula tu.
na amejitoa hivyo kwa kupenda vya wenzao,
Vya wenzao mama mahodari sasa.
sijui inakuwaje.
Lakini vyao mama vile uvunguni. Sasa umenikumbusha kisa kimoja.
Mm,
Kuna siku dada zangu walikwenda kwa ndugu yetu mmoja.
mm,
Dada yangu mtoto wangu mkubwa na dada yangu mimi ambaye tumezaliwa wote tumbo moja. Wakasema twende tukamsalimie mama mdogo, upo nyonyo?
mm,
Mama ifika mpaka kule. Wamefika kule mwenzangu leo ndio usundo kwa nkula zake sijui mwenyewe chamcha.
mm.
Bibi yule mama aliposikia hodi mama, chakula kile kakisogeza uvunguni nga.
Tena na mguu hapo anaweza kama kipigiza eh,
Pia mama, na unajua mjini mambo chumba kimoja mama, mvunguni ngi. Nakuja. Nakuja mwenzangu niulize kwa vangu. Nakuja.
mtu amechelewa, kumbe alikuwa anafanya yake.
Karibuni jamani wanangu, hamjambo? Hatujambo mdogo, shikamoo za siku, salama. Za siku nyingi. Jamani mmekuwa wanangu. Karibuni. Asante mdogo, tumekaribia pana leo tunalala hapa hapa. Uvunguni kuna jambo mama limefichwa.
Picha linaanza sasa, inakuwaje
Inakuwaje kinakuwaje? Mama hajakitoa.
eh?
Kesho yake asubuhi wale wasichana tena, maana mmekwenda kwa mama mdogo asubuhi panapokucha, shuti mumsaidie kufanya fanya usafi, mpate kudeki, mpate kuosha vyombo, na wengine hawajazoea tu kudeki panapoonekana mpaka uvunguni wanainama.
Mama, ai, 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 ai.
Mama kwenda hivi uvunguni, mama anakutana ubwabwa maharage. Ushaanza kutoa istizai. Si unajua tena uvunguni na joto la Dar es Salaam.
Na joto hili. Mm.
Ai.
Kwa hiyo tumekosa wote, yaani yeye kakosa na wageni
Ye mwenyewe embu cheki sasa, cheki uchoyo ulivyo na balaa.
Huu ugonjwa huu uso uchoyo kweli, ya maradhi
Maradhi. Yaani hata kinga hayana haya. Na yanakutafuna kweli kweli. Sasa ya nini? Maana hata kuamka usiku useme labda uamke usiku vizia wamelala unashindwa, unaweza kabisa ukashtuka labda watu ambao haja ndogo wakashtuka kwa unakula. Ama ukala na wadudu. Ya kazi gani?
Mtu mzima ukishakuta kitu kama kile wewe uambii mara mbili. Na mtu ambaye anakula ukiingia ndani wamjua tu. Hata kama akijifuta vipi mdomo akiukausha.
Asa ndo unasemaje ubuo maharage ilikuwaje ukaingia uvunguni?
Maana lazima ujiulize, umeingiaje?
Masa utauliza, jamaa tumekuta ububu maharage uvunguni, unasemaje?
Unasema nini?
Ah, watoto hawa.
Unabaki tu. Watoto hata watoto yuko yeye kama yeye.
Baba, panya tena.
Wamsingizia nani? Paka. Huna paka. Panya kulivuta sahani lote hilo mwenzangu limejazana.
Panya taka. Panya wamefanya ushirikiano kama miaka 60 ya uhuru.
Na kweli itakuwa.
Piga teke.
Itakuwa kwa kweli. Kwa kweli. Kwa hiyo jamani kuna vitu wewe unajikuta sasa unanywa pengine kile kimoja na labda sema Mungu ashangane anakuzidishia. Maana atoae ndiye apokeae. Sasa wewe utoi. Kila siku unataka upokee wewe tu. Swala la kutoa sio utajiri. Swala la kutoa ni moyo. Sasa wewe unataka kila siku unaomba unaomba. Haya, huyo unayemuomba wewe ulishampa nini? Acheni habari zenu.